Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abi Barzah radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yakrahu nauma kabla al-isha, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akichukizwa kulala kabla ya swala ya Isha, walhadithi baadaha, na mazungumzo baada ya swala ya Isha. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina mafundisho mawili makubwa ambayo Muislamu anatakiwa ayachukulie tahadhari, kwani hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akichukizwa na mambo mawili haya. Jambo la kwanza ni mtu kulala kabla ya swala ya Isha. Kuna baadhi ya watu, mtu baada ya swala ya magharibi anajitia usingizi, amejitupa sitting room. Watu hawa mara nyingi sana watapitwa na jamaa ya swala ya Isha, watakuja kuiswali swala ya Isha kwa wakati unaotaka wao. Haya ni makosa. Mtu baada ya swala ya maghrib anatakiwa awe hadhir, kwa sababu baina ya maghrib na Isha kuna muda mfupi sana. Kwa hiyo mtu asubirie, ashike msahafu asome, hata kama amekaa nyumbani kwake, lakini awe anasikilizia adhana ya Isha ili ende akaswali swala ya Isha. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anachukizwa na mazungumzo ya baada ya swala ya Isha. Baada ya swala ya Isha, Muislamu anatakiwa akapumzike ili apate kuamka usiku kufanya ibada. Lakini kinyume chake, sisi ndio tutatembeleana baada ya Isha, sisi ndio tutaleta kuangalia sinema baada ya Isha, sisi ndio tutakuwa na vipindi baada ya Isha, sisi tutaleta mazungumzo baada ya Isha. Haya ni makosa, isipokuwa kwa mambo ambayo ni ya dharura, labda kuna harusi, labda kuna mazungumzo ya kuleta sulhu, labda kuna jambo ambalo ni la kidharura ambalo watu watalifanya kwa muda mfupi na wataendelea kurudi majumbani kwao wakalale, ili waweze kuamka usiku kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mambo yanayochukiza. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.